Swadakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Ndege ilikuwa tayari. As a matter of fact, crew walikuwa wameshapanda ndege kabisa ili kuweza kuja, lakini kwa vyovyote vile lazima tuheshimu mamlaka na kuhakikisha kwamba tunafuata masharti ya nchi. Mimi kwa bahati mbaya nilikuwa msibani, nilikuwa Bukoba, kuna ndugu yangu alikuwa amefiwa, lakini ndege nilikuwa imeshaandaa na ndege ya pili ilikuwa imeshaandaliwa pia ili kuhakikisha kwamba tunatimiza masharti ya TCAA. Hayo yote tulikuwa tumeshayafanya, lakini kwa bahati mbaya kutokana na utaratibu wa sheria wa nchi hii walitukataza kuingiza hizo ndege, walitukataza kuoperate, ambayo ni jambo ambalo kwa mimi uongo mbaya, nilisikitika sana kwa sababu kwa upande mmoja nilikuwa naelezwa kwamba mimi ambaye ndio nimechukua shirika kwa mara ya kwanza niwalipe wadau kutokana na kutokusafiri, nilipe madeni ya shirika ambayo ilikuwepo, lakini siruhusiwi kufanya biashara ambapo ndege zilikuwa ziko tayari na investors wengine nilikuwa ninaongea nao na wao walikuwa tayari kabisa kuingia na walitambua kabisa kwamba kuna deadline ya siku 24 na 28. Ninamwelewa kabisa mdogo wangu Hamza ambaye sasa hivi ni bosi wangu kwa sababu yeye ndio mkurugenzi wa TCAA, kwamba lazima ahakikishe kwamba usalama wa usafiri wa anga uwepo. Hilo namwelewa na timu yake nawaelewa, lakini kama nilivyoeleza juzi hata kwenye interview nyingine, naamini kabisa kwamba kuna haja saa zingine busara itumike, sio ukali tu, sawa. Na sheria zinaweza zikawekwa kando, sawa, au unaweza ukaangalia namna ya kufanya ili watu wasiumie. Hapa sasa hivi tunaoumia ni abiria pamoja na mimi ambaye imebidi niwekeze hela ili kuokoa shirika. Hivi tunavyoongea, TCAA niliwabana FASTJET PLC ili walipe baadhi ya pesa ambazo nadai. Payment plan ya Swissport nimeshawapelekea na payment plan ya TAA nimeshawapelekea. Kwa kunikataza kurusha ndege leo hii, kinachopatikana ni kwamba mimi ndio natakiwa sasa kuendelea kuwalipa watu ambao walikuwa wamenunua tiketi za ndege katika kipindi hiki ambacho mimi nilikuwa nimeshahangaika ili kuhakikisha kwamba wasafiri. Sasa mimi natambua kwamba kuna mamlaka, hilo nalitambua kabisa, lakini pia natambua kwamba kuna busara. Kama nimeshajiandaa na ndege ziko tayari ili niweze kuwapeleka wananchi wangu, Niweze kuokoa kazi ya Watanzania zaidi ya 150. Nashindwa kuelewa tunashindwa kukutana wapi. Na hisi tu labda ni kwa sababu ni hizi Christmas holidays, labda watu wako busy. Mimi sijalala, nawahangaikia Watanzania wenzangu ili kuhakikisha kwamba hili liendelee vizuri. Nashukuru kwamba mmekuja kuniona, lakini mimi sifanyi kazi na serikali kupitia vyombo vya habari. Serikali nitaongea nayo na naamini serikali yetu ni sikivu. Sisi ni wabia wa serikali katika kuhakikisha kwamba tourism industry tunaikuza, uwezo wa kuzungusha na kuwaunganisha Watanzania wafanyabiashara pamoja na watu wa kawaida tunashirikiana. Hiyo shida mimi sina. Mimi kwa kazi ambazo nimezifanya hapa nchini, mimi siwezi kushindana na serikali yangu hata siku moja, na namheshimu sana Mheshimiwa Rais. Mimi kikubwa hapa ambacho nataka kuangalia ni kwamba mimi sikuhusika katika shirika hili kuunda. Rafiki yangu Stelios ambayo tulikutana kwenye World Economic Forum, ambaye ndio mkurugenzi wa EasyJet na ndio mmiliki. Stelios alilalamika na amegombana nao sana, akisema inakuwaje kwamba unaendesha shirika Tanzania lakini makao makuu yenu yako Uingereza. Wakabadilisha, wakaja wakaleta makao makuu Afrika Kusini. Akachoka. Hivi juzi ndio tunaongea, tulipokataliwa uwezo, walikuwa wanaoingiza hela. Tunavyoongea leo hii kuna ndege tatu ATR mpya,
Aina gani? ATR.
ATR mpya zilinunuliwa, ziko Toulouse Ufaransa, zimeshapakwa rangi ya FASTJET, zimeshabadilishwa kila kitu, lugha Kiswahili humo ndani. Tukaomba vibali vya kutua Kigoma, Songea, Dodoma, Arusha mjini, tukakataliwa. Tukaambiwa tubadilishe mfumo wetu, kwamba tuanze kuweka chakula. Tukafanya, tukaanza kutoa huduma ya chakula kutokana na maagizo ya TCA. Na kwa wale ambao wamepata fursa ya kusafiri kwenye shirika letu hivi karibuni, watakuwa wanaona kabisa kwamba tulikuwa tunatoa maji ya kunywa, tulikuwa tunatoa
Bites.
bites kidogo.
Na wakati mnaomba hizi kuleta hizi ATR tatu kwa ajili ya ruti za Kigoma, Songea, Dodoma na Arusha mjini, ilikuwa ni lini? Ilikuwa ni baada ya FASTJET PLC kujiondoa au kabla?
Hapana, FASTJET PLC wamejiondoa kwa sababu hizo rights zilikataliwa. Wakasema labda nyi wa Tanzania kama mnamiliki wenyewe labda mtaweza kuendeleza. Na mimi nimekaa nimeangalia hiyo biashara nikasema kwamba hivi ni biashara ambaye kwa kweli sio mbaya. Sawa. Basi ngoja nijiingize.
Lakini landing rights tumenyimwa na TCA. Ndege zikiwa zimeshaandaliwa, zimeshapigwa rangi, zimeshaandaliwa, zipo mpaka leo tunavyoongea. Hizo ndege tatu ziko Toulouse, Ufaransa. Sawa, ziko pale, ziko tayari kufanya kazi. Nikiruhusiwa leo hii kuweza kurusha ndege zangu, kwanza walioumia nitawafidia. Pili, nitakuwa na uwezo wa kuongea na Ufaransa kusema kwamba sasa tuingize payment plan, kwa sababu nitakuwa na uwezo wa kuongea na watu ambao wanataka kunisaidia katika biashara hii. Nina watu kutoka China, kutoka Malaysia, kutoka India, sawa, kutoka Afrika Kusini ambao wanasema, Masha, tunataka kuelewa, do you have the support of your government? Sawa, ili hata wiki ijayo tukuingizie hela
Kwa ajili ya kuleta ndege hizo.
kuleta hizo ndege tatu. Kwanza zile 737-500 ni masaa 3. Nikiambiwa sasa hivi those 737-500s will be here today if I'm given landing rights. It will allow me kuweza kugenerate income, kuweza kuwalipa watu fidia ili shirika litembee.
Na kuna notion ya watu wanahusianisha wewe kukosa landing license ama ruhusa ya kurusha tena ndege upya, wanahusianisha na kukua kwa ATCL. Kuna kwako ina sound vipi?
Hapana kaka, nitakachokwambia ni hivi, mimi sio mshindani wa ATC. Mimi ni mshiriki katika kukuza utalii na kuzungusha Watanzania wafanyabiashara ndani ya nchi yetu pamoja na ATC. Mi sina ugomvi na Ladislaus Matindi. Mimi sina ugomvi na Mzee Shirima wa PWC. Hii ni nchi yenye watu milioni 56. Leo hii tunapoongea, sijui Precision wana ndege 6. Air Tanzania sasa hivi ina ndege ngapi? Tunaongelea zile C series zimeingia 2 juzi, unaongea Bombardier 2, tunaongelea ile nani Dreamliner, na Dreamliner inayoingia hii haiwezi kukidhi matatizo ya Tanzania. Tena mbaya zaidi ni kwamba ili Dreamliner ifanye kazi, mi sina mpango wa kwenda Guangzhou wala Mumbai. Ili kujaza hiyo ndege, abiria watatoa wapi? Inabidi hao abiria watoke kwangu na kwa Precision na kwenye ndege zao, kwa sababu sio kila mtu ambaye anapanda ndege kutoka Mwanza ambaye anakuja hapa anaenda China. Hizo Dreamliner zitasafiri vipi? Mimi nachotaka ni kukuza uchumi wa Tanzania, na kwa kumheshimu na kumsikiliza Mheshimiwa Rais ambaye amesema kwamba anataka serikali ambayo yani inakuza viwanda na biashara, watu tumeamua kuinvest, na ndicho tunachofanya. Kodi tutazilipa, watu ambaye wanadaiwa watazilipa. Tena kwa bahati nzuri mimi kwa sababu ni mwanasheria, sawa, wangeniomba tu mkataba ambao nimefanya, of course TCA wameshapata, wangeniomba tu ili waangalie nimewalinda vipi serikali, mbona hizo pesa za juzi wamelipwa
Hela za
TCA. Wangeniruhusu nifanye kazi. Leo hii kila siku ninapoachwa kufanya na ninapokataliwa kufanya kazi, mi nakula hasara, alafu naambiwa mimi ndio niwafidie, ambapo uwezo wa kuleta ndege ninao, lakini nakataliwa.
Tulianza kurefund pesa toka juzi na tutaendelea kurefund, lakini sasa issue ni kwamba I no longer have revenue, na anayenilazimisha kwamba ni refund, sawa, ndiye anayenikataza kupandisha ndege, na ndege zipo, lakini siwezi kubishana nao. Kwa bahati mbaya, I'll tell you, mimi nilikuwa waziri, sawa. Waziri ana mamlaka makubwa sana, na najua saa zingine, sawa, huwa tunakoseaga. Mimi sitaki kusema kwamba mheshimiwa waziri amekosea, sawa, ni kakaangu na mheshimu sana, actually ni kama babangu, lakini hili ni jambo la kuangalia. Mimi nabeba 45% ya abiria wa Tanzania, 65% ya wateja wangu mie walikuwa first time passengers wa ndege. Natambua kabisa kwamba ya Tanzania inakuwa na naiheshimu ya Tanzania, na kwa kweli kati ya vitu mimi nitakwambia, unajua mimi nikiangalia kwa mfano ndege ya 5HATC, sawa, mimi ninajua kazi ambayo hiyo ndege imefanya katika kukomboa Afrika Kusini na maeneo mengine. Mimi siwezi kuipiga vita ATC hata siku moja, lakini na mimi natakiwa kuruhusiwa kufanya biashara. Siwezi hata siku moja kushindana na shirika la taifa. Sawa, mimi sishindani nayo. Mimi ninachofanya ni biashara. Mbona kulikuwa kuna cocabs alafu watu wengine walikuwa na teksi zao binafsi? Labda niambiwe kwamba huruhusi, basi siniambiwe tu nisile hasara, kwa sababu shirika nimeichukua sasa mimi, ilikuwa sio mikononi mwangu. Mimi ningetarajia kwamba ningepewa support, ningetafutwa, sio kwamba mimi nitafute watu. I should be given support by my own government, which I respect and I like. Sikiliza, nikianza kukueleza hasara niliyoingia saa hizi, alafu nikaisema hapa, mke wangu atanichinja huko juu. Sawa, lakini nimekula hasara proper, na nimekula hasara proper sana kwa sababu nimeagiza ndege hazijaruhusiwa kuingia, nilikuwa nimeshalipa. Nilikuwa na crew ambaye imekaa hapa chini, hawajaruhusiwa kuruka. Naambiwa kufidia watu, ambapo nilikuwa na ndege nzima kabisa hapa na crew kamili nzima, nakataliwa kuruka, lakini mimi ndio naambiwa kufidia. Namshukuru sana Mheshimiwa Waziri, juzi amepokea simu yangu. Kabla alikuwa apokee, lakini juzi amepokea, na nimemweleza na amenipa maelekezo mazuri sana ambayo nitayatimiza. Tatizo, these are the Christmas holidays, lakini mimi ndio nalia.
Unadhani kinachofanyika ni kina picha gani kwa wawekezaji wa ndani? Kwa sababu kama unavyosema utarajia kwamba kwa sababu ni local investor utarajia serikali support na nini. Picha ya jumla kwa uwekezaji wa ndani ikoje?
Yeah, bro, mimi siwezi kukaa na kuongelea wawekezaji kwa ujumla wao, na siwezi kufanya hivyo kwa sababu mimi nashughulikia ishu yangu mie na biashara nilizonazo, sawa.
Na narejea kwa kile ambacho nilisema, kama kungekuwa kuna maelekezo kama nisifanye, sawa, mi ni mtiifu,
Viacha
sawa, hii biashara nisingefanya. Mi ni mtiifu, nisingefanya hii biashara. Ningeambia watu kwamba Bwana Masha, hii kitu hatutaki kufanya, sawa, ningeacha asubuhi, wala nisijiingiza kwenye, nisingejiingiza kwenye kero. Leo hii ukiniuliza impact kwa wafanyabiashara wengine na kadhalika, sawa. Right now I have been too busy dealing na issues hizi za FastJet, sawa, trying to save the employees' livelihood of over 150 employees, sawa, 45% of the nani traffic ya airline hapa nchini, sawa.
share
No, it's not my market share. It's my customer service to these people.
customer service.
That's what I've been trying to protect. Juzi hapa nilikuwa nimefika siku 5 nilikuwa sijalala. I'm talking kwa sababu unajua, I'll tell you. I've invested in Malaysia, India and China kama nilivyokuwa nakueleza. Mara mia hata hawa nani wa India. Sawa. Wale time difference peke yake. Sawa. Unaongea nao usiku. Sawa. Nilienda siku 5 sijalala. Najaribu kuokoa kazi za watu. Sasa kikubwa ambacho kinatakiwa kufanyika hapa ni very simple. 3 weeks ago I didn't own this airline. I own it now through via sale agreements ambazo zinahitaji approval ya FCC na TCA. Lakini I was appointed executive chairman, so I still have responsibility. Kazi yangu mimi ni kuhakikisha kwamba naokoa kazi za watu na nahakikisha kwamba ninalinda pesa ambazo watu wametumia kununua tiketi zao hapa katikati. So therefore, mi kazi yangu hapa nimeshaua Christmas yangu. Kazi yangu mie ni kuhakikisha kwamba hii shirika linapona, na nitafanya kazi kufa na kupona kuhakikisha shirika hili linapona. Lakini serikali yangu ikiniambia kwamba hatuwahitaji, sawa, niko tayari kutii amri. Lakini mimi ningefikiria kwamba ingekuwa vema zaidi kwamba tungekaa na kuongea, sio mimi kuwatafuta wao, wao tungetafutana ili kuweza kukaa na kujaribu kuangalia tunaokoa vipi jahazi hili, sawa, na kuwatia adha Watanzania wenzetu ambao wamenunua tiketi zao ili tuende mbele. Na mimi ndicho kitu ambacho nitakufanya.
Labda FastJet Tanzania so far imelipa shilingi ngapi kama sehemu ya madeni yake?
Nachosema hivi, narejea tena kusema, labda nieleze structure ya FastJet ikoje. Kuna FastJet PLC, kulikuwa kuna FastJet BVI, sawa, kuna FastJet Kenya, kuna FastJet South Africa, Kuna FastJet Zimbabwe, kuna FastJet Zambia, kuna FastJet Tanzania. Sawa. Kujiondoa kwa FastJet PLC hapa FastJet Tanzania, sawa, it doesn't change much because leo hii tunavyoongea FastJet PLC ilishajiondoa Zimbabwe, ilishajiondoa Zambia, sawa, na wao wanaendelea, sawa. Alafu sisi we were the biggest katika market share, we were the biggest in actuality, sawa. If you look at the current cost base ya kitu ambacho kilikuwa kinafanyika, sawa, FastJet Afrika Kusini ilikuwa inakula karibia dola milioni 15 kwa mwaka. Sasa FastJet South Africa ilikuwa nakula milioni 15 dola, sawa. They were doing transfer pricing. Mimi nakueleza ukweli, kwanza sina haja ya kuficha, na ndio maana tulifurahia walipoamua kujitoa, sawa. Sasa sisi tumeingia badala ya kupata support ili kuweza kuhakikisha kwamba shirika hili linaendelea, sawa. Watu wangekaa wangetuuliza sisi wengine ambao ni wanasheria wazoefu, sawa, michezo ilikuwa inapigwa vipi ili wadeal na watu wahusika badala ya kudeal na sisi. Nimeshangaa sana juzi naambiwa kwamba nimembipu waziri. Mimi sijambipu, mimi nimejaribu kuokoa shirika. Ningetarajia kwamba sasa hivi mimi na yeye tungekuwa tunaongea 24/7, lakini natambua hizi ni Christmas holidays, natambua kabisa kwamba watu wako kazini, na namshukuru sana kwamba hata jana nimeongea naye. Sawa, tunajaribu kuangalia ni nini ambacho tunaweza tukafanya kuokoa hii shirika.
Okay. Na Masha, labda kwa conversation yako na waziri ambazo umefanya, conversations ambazo umefanya na progress yako na TCA ilipofikia na MCC, unadhani FastJet ya siku zijazo itakuwaje? Matarajio yako?
Mimi imani yangu ni kwamba FastJet itapona, na imani yangu ni FastJet itapona kwa sababu nina timu ya watu pale ambao wako dedicated, ambao wanafanya kazi, ambao wana ushirikiano mzuri na serikali. So imani yangu ni kwamba haya matatizo mengine madogo madogo ambayo tunayapata hapa sasa hivi yatatuletea changamoto, lakini ningependa kuhakikishia Tanzania nikipata ushirikiano na wa serikali, FastJet itatembea na tutaendelea kuprovide service ambao Watanzania wameizoea.
Na crew yako bado iko vile vile, watu waajiriwa wako bado uko nao, ama labda ama ndege zikija itabidi uanze kutafuta marubani wapya?
Waajiriwa bado tuko nao? Hapana. Ambacho kinatakiwa kufanyika, kushift marubani, sawa, kutoka ndege aina moja kwenda ndege nyingine, hiyo inachukua muda zaidi, hiyo inachukua kama wiki 6-8, sawa. Tumeshaandaa sehemu ili kuweza kuwapeleka, na tuna marubani wazuri sana wa Kitanzania ambao wako pale, sawa, kina Joy Banda, Captain Arif na wengine, sawa, kina Hilda Ringo na wengine tu wazuri tu. Hawa lengo ni kwamba tukiruhusiwa kuleta hizi ndege sasa hivi under wet lease, sawa, takachofanya Ni kwamba tutawachukua, tutawapeleka waende wasome hiyo miezi 6, miezi nani, wiki 6, wiki 8, ili waweze kuwa upgraded, ili waweze kuwa na ile rating kwa ajili ya hiyo 737-500. Nibadilishe wet lease niingize dry lease. Crew ni siku 2. Na waamsha na wapeleka, wanaenda wanasoma wiki 2. Tena actually we've been talking to a company ambao wanatuambia kwamba kwa sababu ya idadi ya crew ambayo tunatakiwa kuwa train, sawa, actually wanaweza wakaja hata actually hapa kutrain. So hiyo kazi yote watu tumekuwa tukifanya. Lengo langu ni kwamba hii foreign crew ambayo ipo hapa sasa hivi ya kuweza kurusha hizi ndege, mi sina shida nao kuanza wiki ijayo, ili mradi kuruhusiwa kuruka. Sawa, I can change my cabin crew almost immediately. Sawa, my pilot is a question of ensuring kwamba wanapata ile rating yao. Wakipata rating yao, I'm fine and I'm good to go.
Kwa so far watumishi wako wote bado unao? Hakuna hata
Nimetoka kuwalipa mshahara juzi.